MCL Digital.
Yaani bora changamoto ingekuwa labda fedha, yani mtu halipwi, hiyo ndio ingekuwa changamoto kubwa sana. Kwa sababu hizi ambazo tunazoambiana hapa, mimi nafikiri ni sababu za kipuuzi nasema. Na isifikie hatua kuendelea kupetiana petiana mkandarasi, yani sisi yani tunabembelezana bembelezana, ifikie hatua yani mtu ameshindwa kufanya kazi aondoke. Mkandarasi wewe unambembeleza kabisa, unasema kabisa sisi tuna, yeye anasema kampata mtu ana gharama kubwa kwenye uchimbaji sijui ya kuyapitisha mabomba. Nyinyi mnasema mna mtu ambaye mmempata anaweza kutekeleza kwa gharama rahisi, ambaye yupo pale ameweza kutekeleza mradi wetu Arusha. Unasema bado kuna mvutano. Mvutano wa nini? Labda kama mvutano wa kupeana posho. Hivi kama kitu chenye gharama alafu umepata mtu ambaye ana gharama nafuu kwenye kutekeleza, mnavutana nini? Leo hapa mnasema kabisa kwamba mradi huu wa maji mpaka mwezi wa 3 maji yatafika Kisangara. Hata gari hili iweze kufika eneo fulani si lazima iwe na matairi. Unaweza kuyafikisha maji Kisangara kama hakuna umeme? Magembe.
Ndio mheshimiwa.
Unaweza kuyafikisha maji bila kuyapampu?
Mheshimiwa, tulishachukua.
Kwamba atafika, kwa sababu mpaka kwenye umeme hakuna kazi iliyofanyika. Unajua
Mheshimiwa, tumeshapata vitu TANALEC mheshimiwa.
vitu viko wapi? Mimi nasujaje na waziri mkuu?
Walikuja mheshimiwa.
Sasa mkasemaje?
Tukasema tutashughulikia mheshimiwa.
Sikiliza bwana, mimi mkuu, na kuna wakati mwingine ifikie hatua kila mtu abebe mzigo wake.
Ndio.
Mimi nafikiri tuitishe kikao sasa. Hicho ndio kitakuwa cha mwisho, na sio kikao cha maneno, kitakuwa kikao cha maamuzi. Kila mtu atabeba mzigo wake na kila mtu atabeba msalaba wake, kama noma na iwe noma.
Ndio mheshimiwa.
Na tunafahamu mambo mengi sana.
Sawa mheshimiwa.
Nikuulize swali moja.
Ndio mheshimiwa.
Nyinyi hakuna hasara ambayo mtaka kuingiza zaidi ya bilioni 22 kuhusu haya mabomba kwa huyu nani anaitwa Badri?
Mheshimiwa, kwa Badri hiyo hasara alitaka.
Au hicho kitakuwa cha mwisho, na viongozi wote wa Same lazima wawepo, na wote ambao wanahusika na mradi huu wa Same lazima wawepo.
Sawa. Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Katibu mkuu akiandaa kikao hicho na mimi mwenyewe nitakuwepo, lakini hatuwezi tukaanza kubembelezana na kuwadanganya watu maji yatafika hivi, ikome.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Mimi mkuu naenda kutizama, lakini hakuna. Hii hapa ni hadithi tu, hapa kuna hadithi tu. Lazima ifikie hatua mwisho watu wapate maji. Sisi tutapimwa watu kupata maji, si kwa maneno maneno tu.
Sawa.
Tushazungumza sana bwana.
Ndio mheshimiwa.
Watu wanachotaka ni nini? Ni maji. Kama huyo Badri eti unaambiwa lete mabomba, unasema mimi nitaleta. Sisi tunayataka haya, unatulazimishaje tuletee mabomba ya kwenye substandard? Na unambembeleza kwa lipi? Anatoa nini?
Hakuna mheshimiwa.
Sasa hakuna watu ambao wanaweza kutuletea mabomba.
Wapo mheshimiwa.
Leo unaambiwa sijui vifaa vinachelewa. Hakuna vifaa ambazo tunaweza tukanunua hapa hapa Tanzania.
Tumeshavipata vitu mheshimiwa.
Sasa yani sisi wote tuonekane mapoyoyo.
Hakuna.
Mimi mkuu nasema kabisa tunakwenda hapa, aidha iwe ndani ya bunge au kabla ya bunge, na tutakifanya kikao hapa hapa, wala hakuna kukutana Dodoma. Tukutane site wote, viongozi wanaohusiana na Same, aidha wawe madiwani wa nani na wao nyinyi wataalamu, tujipange. Kila mmoja tutamuuliza swali lake, na kama umezingua tunazingua na hapo hapo biashara tunamalizana, wala hakuna sababu tena ya kuanza kubembelezana. Aidha awe mkandarasi, aidha uwe mtaalamu, yoyote ambayo tunaona umetuchelewesha katika hili, sisi tutakuchukulia hatua, lakini hatuwezi tukabembelezana. Na hichi tunachokifanya, tutakapokutana pamoja, kila mmoja atajua jibu swali. Asije akatokea fulani sijui hayupo ndo anahusika, wote tuwepo hicho kikao.
Sawa. Namba 3 kinahusu usambazaji wa maji katika mji wa Mwanga. Mheshimiwa Naibu Waziri, kipande hicho kipo kinaendelea kwa sasa, kiko chini ya mkandarasi Badri East Africa Limited na consultant wake ni Don Consult. Na kinaendelea vizuri isipokuwa changamoto moja iliyopo pale ni uagizaji wa bomba ya DI, Ductile Iron Pipes, ya kutoka eneo la Kisangara kwenda Kiverenge na kutoka Kiverenge kuja mjini Mwanga. Eneo hilo mheshimiwa, kuna changamoto kidogo katika tafsiri za kimkataba, ambapo mkataba unasema kwamba mkandarasi alete bomba la K9 ambalo kiutaalamu K9 ni equivalent na C30 katika mabomba ya nini ya DI. Lakini sasa yeye anataka kuleta bomba la C20, kitu ambacho sisi kama wizara hatukubaliani. Kwa huo ndio mgogoro pekee ambao bado unatukwamisha pale kwenye ile eneo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu pia ameendelea kulishughulikia hilo swala.
Lakini tunategemea nadhani wiki ijayo tunaweza tukakutana Dodoma kwa ajili ya kushughulikia hilo swala. Lakini hiyo ndio mgogoro pekee ambao upo katika kipande hiki cha Mwanga. Lakini hata hivyo mkandarasi bado ameendelea kwa sababu scope yake inataka kufanya distribution katika ndani ya mji wa Mwanga. Tayari shaleta bomba zote, container za futi 40 zipatazo container 59 zipo eneo la Mwanga na utakwenda kuziona mheshimiwa. Kipande kingine ni kujenga eneo la usambazaji ndani ya mji wa Mwanga, tenki la lita milioni 6 ambao tayari liko linaendelea kujengwa hadi kufikia sasa. Kwa hiyo napenda kuhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri, kama tutafanikisha hilo kuondoa hilo swala la mgogoro wa pipe, basi eneo la Mwanga litakuwa halina mgogoro wa aina yoyote. Na mradi huu.
Kukamilika kwa mradi huu kutaondoa tatizo kubwa la maji ambalo limekuweko kihistoria. Wilaya ya Same, upatikanaji wa maji mpaka sasa ni 47% kwa mjini, wakati mipango ya serikali ni 95% kwa mijini. Sasa unaona jinsi ambavyo tuko nyuma sana, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema by mwaka 2020 kila mji uwe na upatikanaji wa maji kwa 95%. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu spidi iongezeke ya mkandarasi, juhudi ziongezeke, lakini hatua zichukuliwe kwa hao ambao hawafanyi vizuri ili tuweze kupata maji kwa ajili ya wananchi. Vinginevyo itakuwa tuwatendei haki wananchi, kwa sababu serikali imeshatoa hela na hela ukizisikia ni nyingi sana zilizotolewa. Kipande cha Same peke yake ni bilioni 80.5, lakini mradi mzima ni zaidi ya bilioni 600. Si hela ndogo kwa serikali kujikomiti kutoa hela yote hiyo kwa ajili ya wananchi. Sasa isitokee serikali imedhamiria kutatua tatizo la wananchi, wengine waje kuzembea na kufanya wananchi wasipate huduma ile kwa wakati. Wananchi wa Same wanaongoja mradi huu kwa shauku kubwa, wameshapata shida kwa miaka mingi, ni kama miaka ya uhuru tu. Wilaya ya Same ilianzishwa mwaka 62. Kwa hiyo ukisema miaka 58 wamepata hiyo shida ya maji. Kwa hiyo wanatazamia maji yaje yawape faraja kubwa na angalau mambo ya maendeleo ya hapa jijini yaweze kwenda kwa haraka.
Subscribe MCL Digital.